Akizungumza kwa niaba ya mabalozi saba wanaowakilisha nchi zao hapa nchini, mwenyeji wao ambaye alifuatana na ujumbe huo walipotembelea banda la benki ya NMB katika maonyesho 44 ya biashara ya kimataifa Sabasaba, Bwana Paul Koi amesema mabalozi hao wameamua kutembelea taasisi hii ya fedha nchini kutokana na umuhimu wake katika kukuza uchumi wa nchi.
Ilikuwa ni kwamba wakija wakiona kinachofanyika katika ngazi ya wajasiriamali wetu, basi na wao waweze kuchukua haya watuunganishe na wafanya biashara kule.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya huduma za kifedha za biashara za kimataifa benki ya NMB Linda Tegasi amesema NMB imekuwa na mchango mkubwa katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa SGR pamoja na bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Julius Nyerere lililopo Rufiji.
Kama benki tumefanikisha masuala mengi sana na tuko pamoja na serikali kuhakikisha kwamba vipaumbele vya uchumi na sisi pia tunajumuika na serikali kuhakikisha tunavitekeleza na kuhudumia wateja wanaokuja hapa nchini kuwekeza.
Maonyesho 44 ya biashara ya kimataifa Sabasaba bado yanaendelea katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam, na anatarajiwa kuhitimishwa Julai 13 mwaka huu. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbondo wa ZB.